Uhali gani mtazamaji wa KAMATATV, siku leo takupa habari za kimichezo na kiburudani, michezo ambayo iliyocheza katika kombe la vilabu vya dunia katika michezo kadhaa iliyofanyika siku ya jana, siku ya Jumapili, na tutakupa matokeo yake na michezo ambayo iliyopigwa majira ya leo, pia na michezo ambayo inatarajiwa kupigwa majira ya saa 4 kamili za usiku. Usisahau kutusubscribe katika YouTube channel yetu ya KAMATATV uweze kupata habari mbalimbali za kimichezo na kiburudani. Tukianzia michezo ambayo iliyopigwa siku ya jana Jumapili katika majira tofauti tofauti. Kumbuka kwamba Paris Saint-Germain iliweza kushinda mabao 4 kwa 0 dhidi ya Atletico Madrid, na mchezo mwingine ambao ulikutanisha Bayern Munich dhidi ya Auckland City FC ambao Bayern Munich waliweza kushinda kwa mabao 10-0. Hiyo ni michezo ya siku ya jana ilipigwa katika majira tofauti tofauti, na pia michezo ya leo ambayo kulikuwa na michezo miwili ambayo ishapigwa tayari, lakini kuna mchezo mwingine ambao utakaotarajiwa kupigwa majira ya saa 4 kamili za usiku. Mchezo wa saa 4 kati ya Chelsea dhidi ya Los Angeles Football Club. Na mchezo miwili ambayo iliyopigwa majira leo ni pamoja Palmeiras dhidi ya FC Porto ambao mchezo umeisha dakika 90 kati ya Palmeiras dhidi ya FC Porto ni 0-0. Na mchezo mwingine ambao uliopigwa ni Botafogo FR dhidi ya Seattle Sounders FC ambaye Botafogo FR imeweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Hii ni michezo ambayo iliyopigwa majira ya leo, na mchezo wa baadaye ni Chelsea dhidi ya Los Angeles Football Club utakaopigwa majira ya saa 4 kamili za usiku wa leo. Lakini pia tukupe tu ratiba ambayo siku ya kesho ya tarehe 17 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 kutakuwa na michezo mingine katika kombe la FIFA Club World Cup, kombe la dunia la vilabu ambayo kesho itakutanisha Boca Junior na Benfica, na huo mchezo ambao utapigwa tuseme sio kesho, ni kesho lakini ni saa 7 kamili za usiku, usiku wa leo saa 7 kamili za usiku. Na mchezo mwingine utapigwa majira ya saa 10, saa 10 ya usiku pia utakutanisha Flamengo na Experience, majira hayo ya saa 10 ya usiku. Na mchezo mwingine utapigwa siku ya kesho ni River Plate na Urawa Red Diamonds utakaopigwa majira ya saa 4 kamili za usiku. Na kesho pia kutakuwa na mchezo ambao wa majira ya saa 1 utakaokutanisha Fluminense na Borussia Dortmund majira ya saa 1 kamili usiku. Hiyo ndio michezo ya siku ya kesho. Lakini na pia siku ya Jumatano, naye kutakuwa na michezo kadha wa kadha ambayo itakutanisha Monterrey dhidi ya Inter, majira ya saa 10 hiyo ya usiku. Na pia kuna mchezo mwingine ambao Jumatano utakaopigwa ni Ulsan Hyundai dhidi ya Mamelodi Sundowns majira saa 7 usiku. Na mchezo mwingine utakaopigwa ni Manchester City dhidi ya Wydad saa 1 kamili usiku. Na mchezo wa mwisho siku ya Jumatano ni Real Madrid dhidi ya Al Hilal majira ya saa 4 kamili usiku. Hiyo ni michezo tu kati ya siku ya Jumatano. Na pia siku ya Alhamisi kutakuwa na mchezo kadha wa kadha ambayo itakutanisha kati ya Palmeiras dhidi ya Al Ahly ya nchini pale Misri, na majira yatapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku, na mchezo mwingine utapigwa majira ya saa 4 kamili za usiku, Inter Miami dhidi ya FC Porto. Muda ni saa 4. Na mchezo mwingine ni Al Ahly utakutanisha dhidi ya Juventus, wa bibi vizee wa Turini hawa, majira ya saa 10 kamili usiku. Na mchezo wa mwisho siku hiyo ya Alhamisi ya tarehe 19 ni Pachuca dhidi ya FC Salzburg majira ya saa 7 kamili za usiku. Lakini pia siku ya Ijumaa, Ijumaa ya tarehe 20 ya mwezi wa ya 6 ni michezo kadhaa itakayopigwa, michezo minne itakayopigwa hapo. Ni Seattle Sounders FC dhidi ya Atletico Madrid majira ya saa 7 kamili usiku, na Paris Saint-Germain utapigwa majira ya saa 10 dhidi ya Botafogo FR, na mchezo mwingine ni Benfica dhidi ya Auckland City Football Club majira ya saa 1 kamili usiku, na mchezo wa mwisho siku hiyo ya Ijumaa ni Flamengo dhidi ya Chelsea majira ya saa 3 kamili usiku. Lakini pia Jumamosi ya tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2025 mchezo utakaopigwa ni Bayern Munich dhidi ya Boca Juniors majira ya saa 10 usiku, na mchezo mwingine utakaopigwa ni Los Angeles Football Club dhidi ya Esperance di Tunisi majira ya saa 7 kamili, na mchezo mwingine ni Inter dhidi ya Urawa Red Diamond majira ya saa 4 kamili usiku, na mchezo wa mwisho siku ya Jumamosi ni Mamelodi Sundowns Football Club dhidi ya Borussia Dortmund majira ya saa 1 kamili. Lakini Jumapili ya tarehe 22 kutakuwa na michezo minne. Mchezo wa kwanza utakaopigwa saa 10 kamili usiku ni River Plate dhidi ya Monterrey. Mchezo unaofuata Fluminense dhidi ya Ulsan Hyundai majira ya saa 7 kamili usiku, na mchezo unaofuata ni Juventus dhidi ya Wydad Casablanca majira ya saa 1 kamili usiku, na mchezo wa mwisho siku ya Jumapili ni Real Madrid dhidi ya Pachuca majira ya saa 4 kamili. Hiyo ni ratiba ya wiki nzima kuanzia leo Jumatatu hadi Jumapili ya tarehe 22. Hiyo ni michezo ambayo itakayopigwa wiki hii. Kama una maoni yako yoyote, basi unaweza kututumia hapa kwenye uwanja wa comment, na pia unaweza ukashare na kusubscribe pia, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu za michezo kupitia KamataTV hapa YouTube na kule mitandao mingine ya kijamii kama Instagram, Facebook, TikTok, X, Clubhouse, Thread. Tunapatikana kwa jina la KamataTV. Asante na kwelini, ulikuwa nami mtangazaji wako Alex John